Kuambia Watanzania kwamba tunawashukuru na sisi tuko imara, hatutetereki, na kama kuna mtu anafikiri kwamba labda atakalisha jambo, kuna watu wataingia upepo, watajisahau, au labda kwa namna moja watu watakata tamaa, au labda kwa namna fulani nyingine watu watapoteza ule uelekeo. Tunamkumbusha tu kwamba basi atakuwa hajui ni watu wa namna gani anaoshughulika nao. Sisi na petitioner wote tuko tunajiandaa, na nikuhakikishie shangazi, hii wiki yote tuko tunafanya utafiti wa kina, na kuanzia next week wakati tunaendelea na shughuli zingine, basi tutakuwa tunakutana kwa ajili ya kuanza kukamilisha pamoja na kuweka nyaraka zote zinazohitajika, kwa sababu tutaipeleka chini ya hati ya dharura ili tuwezeshe mahakama ya rufaa nayo ipate nafasi. Lakini vile vile ni Watanzania wajue tu kwamba hiyo ndio ule upande ambao siku zote napenda kusema upande wa soft issues, lakini kuna upande wa hard issues kwamba lazima tuchukue wajibu wetu. Tumeshasikia hukumu ilichosema, kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa sheria wa makusudi, mkataba ule ni mbovu. Kwa hiyo hatua zote za kisiasa zinaanza kwenda kufanyiwa kazi. Tutatoa ratiba yetu hivi karibuni kwamba tutakuwa wapi, na baada ya hapo tutatoa tamko kabla ya kuexpire ndani ya siku 30 kuhusu maandamano. Kwa nini tunafanya hivi? Tunataka uwajibikaji wa kisiasa, kwa sababu sheria yetu au sheria zetu ikiwemo katiba zinataka usimamizi wa madini, usimamizi wa rasilimali za asili zote kuwa mikononi mwa umma na serikali kuzisimamia kwa niaba ya umma. Kwa hiyo kwa upande huo tutakuwa tukitaka uwajibikaji, na hili ni jambo ambalo Watanzania wote waelewe. Wengi wamekuwa wakiuliza wakifikiria labda watu mmekaa kimya, labda watu mmelamba, si watu mmefanya. Nataka niwahakikishie kwamba tulikuwa tukifuatilia, tumefuatilia hukumu imeshatoka, tumepata, na Court of Appeal kuna changamoto kidogo ambazo lazima mziweke rekodi vizuri, na tufanye maandalizi kwa ajili ya submissions, kwa sababu tunataka tukikutana, tukimaliza, tutakapokutana sasa tumalize na iwe ni kufile. Kwa hiyo nadhani kazi zote practical zinaweza zikakamilika wiki ijayo. Kwa hiyo kwa upande huo hilo ni la msingi ambao tunalifanyia kazi and to us it's a priority. Na sisi ni Watanzania, sisi ni Watanganyika ambao tunapambana bila kuchoka, na ndio maana utatukuta kwamba tunapokwenda kwenye hard issue tunakwenda nazo sambamba, tunapokwenda kwenye soft issue tunakwenda sambamba. Na tutakuwa na ziara katika mikoa ya Arusha, Mwanza na Mbeya. Ni ziara ya kukutana na wadau na wananchi ili tuweze kuzungumza mawili matatu, ili tuweze kushirikishana na kila mmoja kuhojiana, kufahamiana, lakini nia ni moja, tunataka uwajibikaji. Ule ujanja ujanja wa kuwadanganya Watanzania kwa kuambia kwamba kauli nyepesi nyepesi kwamba Watanzania ni waoga. Mara zote mimi nimekuwa nikiwaambia ule ni uongo, Watanzania sio waoga, na wanaosema hivyo wanasema hivyo ili kuwaingizia moyo wa uongo. Kwa hiyo sisi sio waoga. Nchi zote kusini mwa jangwa la Sahara hizi karibu, sisi ndio tulioshiriki kuhakikisha zinapata uhuru. Uoga wetu uko wapi? Idi Amin alituvamia hapa, tulimuonyesha mshikamano wetu na tukapata ushindi. Uoga wetu uko wapi? Kwa hiyo sisi sio waoga, ni kwamba tuna hekima na uungwana uliopitiliza, ambao uungwana huu sasa unasababisha watu waingie kwenye kihenge chetu cha mahindi, watake kupikia na kula umo umo. Kwa sasa tutakikung'uta na kupuliza dawa watoke, tuanze upya. Nchi hii ni yetu sote. Kwa hiyo iga hii ni haramu kama tulivyosema, na ninarudia, kuna mikataba tunasema ni udhaifu. Kwenye hii iga sio udhaifu, is not a drafting incompetence, ni uwizi, ni ujambazi. Huwezi ukakosea toka mwanzo mpaka mwisho. Unaweza ukakosea vifungu viwili vitatu, na wenzako wakikwambia unashtuka, unajirekebisha. Kwa hiyo ni changamoto. Na jambo lingine ambalo niwaambia Watanzania ni kwamba tuwe macho, tujiandae na swala la katiba. We have to take things Na kila mmoja aone ana fursa ya kuitaka serikali kuwajibika. Leo serikali inatuambia, anatoka rais anatuambia labda miaka 3. Tunamuuliza hiyo shule ya kusoma miaka 3 katiba silabasi nani aliandaa? Hayo madarasa yatakuwa yanaratibiwa na nani? Na kipimo cha mitihani au kipimo cha uelewa ni nani? Na alifanya utafiti upi na wapi na nani? And what was the sampling ya kujua kwamba miaka 3 kila Mtanzania atajua katiba? Kama wao wenyewe walioapa kuijua katiba hawajui hata kwamba huwezi ukakabidhi rasilimali za asili za nchi kwa mgeni. Nani hasa anahitaji kusaidiwa? Mimi nadhani jambo kubwa ambalo tunalohitaji kulitizama Watanzania ni kwamba kwanza tusikubali hao watu ni waongo. Serikali haijawahi kuwashirikisha Watanzania kuandika katiba. Tuliwahi kufanya mara moja, lakini baada ya kuona utapeli wao karibu sasa unafika mwisho, wakavuruga mchakato.
Kimsingi nilikuwa nikijaribu kuzungumza kwamba Watanzania wasisikilize propaganda wanazoambiwa kwamba wao ni waoga. Ukweli wao sio waoga, ni majasiri, kwa sababu kipindi chote utakuta katika wakati wa kupigania uhuru nchi zote karibu kusini mwa jangwa la Sahara tulishiriki katika kuhakikisha zinapata uhuru wake. Kwa hiyo na nikatoa mfano hata very recently hata kwenda kusaidia baadhi ya visiwa vilivyovamiwa tutoa ni sisi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi sio waoga, ila ni kwamba tuna hekima zilizovuka mipaka ambazo uungwana huu wa hekima hizi umesababisha watu wasiokuwa na maadili, watu wasiokuwa wazalendo, wezi, mafisadi, majizi yasiyokuwa na huruma yamejivika nguo, yakajivika vinyago usoni, yakaonekana kama majitu mastaarabu tu, yakagombea nafasi mbalimbali. Sasa wanachokimanifesti katika uendeshaji wa nchi ndicho hichi sasa kinachotupa kilio kwamba tuna aina ya watu gani hawana huruma, hawana upendo kwa watu, hawana upendo, hawana hisia za ubinadamu katika hali inayoendelea. Kwa hiyo kimsingi kwa upande huu ninachojaribu kuzungumza ni kwamba katiba ni jambo la msingi tunalohitaji kuanza kuidai, tuipate jana, sio kesho wala sio leo. Na wala tusidanganywe kwamba tunahitaji miaka 3, tusidanganywe kwamba tunahitaji miaka 4 au miaka mingapi, kwa sababu huyu anayetufundisha, kama nilivyokwisha kusema awali, kwamba huyu anayesema miaka 3 hajatueleza hiyo silabasi walikaa na nani.
Yuboxtv.